Alikuwa na mke mmoja, maisha yalikuwa rahisi.
Baba, hiyo hali ya mkeo unavyoiona ipo sawa? Eh? Yule mke wako ana matatizo. Na hayo matatizo yote kilichoanza chanzo ni wewe kuoa mke mwingine. Yule bi mdogo kuna jambo amemfanyia mwenzie. Haiwezekani siku alokuja yeye tu na yeye anadondoka na yeye ndo akawa msaada kumpeleka hospitali.
Mama, mbona matatizo yalikuwa kabla ya yeye? Lakini pia ukizingatia daktari mwenyewe alishasema tayari kwamba huyu ni mimba yake ya kwanza, kwa hiyo matatizo kama haya ni kawaida. Na huwaga wanasemaga kuna kifafa cha uzazi. Mimi nahisi mke wangu ndio atakuwa tatizo linalomsumbua.
Nisikilize mimi. Sisi ndo tuanza kutangulia kuona jua na tuloanza kubeba mimba. Kweli ukibeba mimba matatizo yanatokea hapa na pale. Lakini sio yale. Yale sasa hivi yamezidi. Na yote baada ya wewe kutukuletea wewe mke mwenzie. Wewe funguka baba. Wewe mwenyewe chunguza uone. Maanake nimemwambia dadangu naye ananibishia. Oh, hamna tatizo, hamna tatizo. Na wewe unabisha. Lakini utakuja kunishukuru.
Mimi sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Kwa sababu madaktari wenyewe mimi sidhani kama vipimo vya madaktari vinaweza vikaongopa zaidi. Kutokana na wao wenyewe wameshasema huku ugonjwa hauonekani, lakini kuna moja mbili tatu. Ina maana hili tatizo linaweza likapita. Na isitoshe yule kutokana na mimba yake ya kwanza nafikiri tu itakuwa ni hofu ndio inayomsumbua. Lakini sio kwamba kusema karogwa sijui kuna masuala tofauti. Mimi hilo swala mama hata siliamini.
Kumbe bado hujaelewa. Yule mke wako mdogo anamloga bi mkubwa. Ila kaa utafakari. Utakuja kunikumbuka. Mimi naenda.
Alikuwa na mke mmoja, maisha yalikuwa rahisi. Ghafla baraka ikabisha hodi, mimba ikashika, nyumbani vicheko. Lakini mume alipata wazo, mke aongeze, akadai nyumba iwe na kusaidia.
Za hapa jamani.
Salama mama, sijui za huko nyumbani.
Shikamoo.
Marhaba.
Mama, karibu.
Maendeleo yako
Ndio huduma hizo bado.
baba.
Naam.
Kwanza nashukuru leo nimekukuta. Hii hali sasa hivi tena inanichokesha au inanivunja nguvu, kwa sababu kweli ujauzito mtu anapata mitihani mingi tu, mwingine kula na shida, mwingine hata maji ya kinywa atayatapika, kila kitu kinakuwa mtihani. Lakini mbona huu mwenzio hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku? Pana nini hapa?
Kiukweli hali bado, lakini juu ya yote hayo bado kwa sasa hivi tumeamua tu kumwachia Mungu kutokana na kila vipimo ambavyo vinajulikana. Tumeweka mpaka katika MRI wanasema havionyeshi maradhi ambayo anaumwa. Mbona sasa sijui hata niseme. Kifupi tu niishie tu kusema hapo kwamba tunamwachia Mwenyezi Mungu tu mwenyewe.
Mimi nimechoka tena ya kumwachia Mungu. Mtu anateseka hivi kweli? Ndiyo, Mungu yupo na imani lazima tuwe nazo, lakini hebu tujaribu ni upande wa pili wanangu.
Sijaelewa upande wa pili kwenye nini?
Upande wa pili kivipi? Wakati mwenzio unamwona anateketea au sio? Kwa waganga, kwenye madua.
Sasa hili jambo na masuala ya madua yanaingiliana wapi? Kwa sababu kabla ya mimba alikuwa vizuri tu bwana. Umeona? Na nilishawahi kuwasikia watu wanasema kwamba mwanamke akiwa katika mimba ile, hususan mimba yake ya kwanza, matatizo kama haya yanakuwa tu ni ya kawaida, ni hali tu inapita inakuja itapotea.
Lakini hata yeye mwenyewe muda mwingine tunaweza tukalala akalala vibaya, ila akiamka yuko vizuri. Ni vitu ambavyo zinapishana pishana tu, siku analala vizuri, siku akiamka yuko vibaya. Mimi nahisi itakuwa tu ni mwili tu labda.
Ndio nakwambiaje, kama nilivyosema mara ya kwanza, ujauzito kweli una matatizo, lakini hii hali imeshakuwa sio nzuri. Imeshakuwa hali sio nzuri, hata mimi imani tena inanitoka. Ninachoona kurudi upande wa pili ni kumtafuta shehe akaja akamwombea dua. Sasa nyingine anaweza taka jisikia kidogo afadhali, maana mtu kula hawezi, maji kunywa hanywi. Hebu niambie hiyo nguvu ataipata wapi? Eh? Ale apate nguvu, nguvu hana.
Mama, mimi naona hata usiwe na wasiwasi. Kwa sababu madaktari tushapima vipimo vyote hawaoni tatizo. Kwa hiyo wao wamesema hii ni hali tu ya kila mjamzito wote, kuna mabadiliko ya kimwili yanatokea, kwa kuna mwingine anakuwa yuko vizuri, mwingine hayuko vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu, pengine nitajifungua salama na hii shida itaondoka. Kwa hiyo uende hata ukamtuliza hata Odo, maana Odo naye alikuja akaongea na mume wangu, naye ana wasiwasi kama alivyokuwa na wasiwasi na wewe. Kwa hiyo mimi niko sawa mama, nitakuwa sawa tu nikishajifungua.
Kweli mwanangu, Mwenyezi Mungu hapendi, lakini unaambiwa jenga nyumba, weka na mlango, na usiku unaokomea wala huuachi wazi. Linaloongelewa lipo mwanangu, kuna mitihani mingine inakupata kwenye ujauzito. Mimi sijawaambieni twendeni kwa mganga wala twendeni kwa nani, tumtafute shehe tu akuombea tadua mwanangu.
Mama, hapana. Basi wewe mwache kwanza tuone inakuwaje. Kama hali ikibadilika basi tutajua jinsi ya kufanya.
Haya
Mama, yaani hata usiwe na wasiwasi, mimi niko sawa. Niko sawa kabisa. Ni hali tu hii, lakini naamini Mwenyezi Mungu akipitisha shani yake nikijifungua salama, nitaendelea vizuri. Kwa hiyo kamtulize tu na Odo, wala msiwe na wasiwasi, nitakuwa salama. Tusianze kufikiria imani nyingine, hata Mwenyezi Mungu hapendi.
Ni kweli.
haya, kama mwenyewe umeamua hivyo baba, mimi sina la kusema.
Usiwe na wasiwasi mama, mimi nitakuwa sawa tu.
Tashukuru mwanangu.
Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu nijifungue salama.
Amin mwanangu, Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu, na kila atakayekuombea mabaya pia itampata mwenyewe.
Amin ya rabbil alamin.
Tumweke Mungu mbele mwanangu, Mwenyezi Mungu atakusaidia mwanangu.
Inshallah.
Huna cha ajabu ulichokifanya wewe.
Mm.
Mtoto wa kike kuzaa ni wajibu wako, mbona mimi nimewazaa?
Mm.
Sasa kama ni binadamu, kama ni kitu gani, basi watajua wenyewe. Sisi tunamweka Mungu mbele.
Amin.
Haya mwanangu,
Inshallah.
Vipi lakini wanasemaje nyumbani?
hakuna tafsiri.
Sawa basi mimi ngoja niwache kidogo hata mpige story wenyewe. Nipo chumbani mara moja.
Haya baba,
Odo wangu moto wa chini kwa chini, anacheka mezani, moyoni anawasha jini.
mdogo wangu, hivi ile hali ya mtoto unaionaje? Ujauzito kweli mtu unampelekea namna ile? Nguvu zote hana, ugonjwa siku hadi siku, mpaka imani inanitoka ndugu yangu. Nimekwenda kwake, bahati nzuri nimekutana na mumewe. Namuuliza mume, haya maendeleo? Oh mama, ndo kama hivyo, hospitali tumekwenda, vipimo vinaongea vizuri, bibi huyu tatizo hana. Lakini sasa mbona tatizo hana, mbona mwenzio anateketea? Nasema hana tatizo, madaktari wamesema ni hali tu ya ujauzito. Mdogo wangu, kweli ile ni hali ya ujauzito?
Mimi dada nakwambia, lakini bado haujawa pamoja na mimi. Mume wake pia nimemwambia, nilienda nikamwambia hii tatizo hili sio la hospitali. Huyu mtoto tuangalie na upande wa pili. Lakini wewe hukunielewa na ukanikatalia katakata, oh sio nini, lakini yule mtoto anaumwa na ana shida. Kwanza kabla yule mwanaume hajaoa, wewe si unaona hata kama alikuwa anaumwa ni matatizo tu ya mimba, hali ya mimba. Mimi naijua, dadangu mwenyewe unaijua. Hakuna usichokijua. Lakini baba mkwe tangia muoe yule bi mdogo, Mtoto wetu majanga hayamuishi. Nimekushauri dada yangu. Oh, subiri, si kitu gani kimekwenda kimerudi. Mimi nikajifungasha tena, nikamfuata baba mkwe. Vipi hali ya mwanetu? Manake ukienda hospitali anaambiwa haumwi kitu. Mtoto kila siku hanateseka. Eh? Oh, ile kawaida, sijui kitu ya vifaa vya uzazi, sijui kitu gani? Eh. Hadi sasa tulipofikia. Mimi naona wewe tuiache ile hali. Itakapozidi mtampeleka kwa hospitali. Mtakaposhindwa ndio utakaponiambia haya mdogo wangu tunafanyaje?
Ndugu yangu, kusema kweli ni mtihani. Kweli Mungu yupo na kila kitu, yeye ndio mpangaji. Lakini naona mwisho kunakoelekea nitapata dhambi. Kweli kabisa ndugu yangu, maana imani inazidi kunisha siku hadi siku kwa mwanangu. Ile sio ujauzito wa mtu.
Ah. Mimi dhambi nishaipata zamani, nishaichuma muda.
Tumwachie Mungu kwanza. Au unasemaje?
Eh, hilo ndio muhimu na ndio kubwa.
Tumwachie Mwenyezi Mungu. Kama itakuwa ni hali tu ya ujauzito, basi akishajifungua tutamuona maendeleo yake. Lakini mpaka atajifungua hali ndio ile ile, ndugu yangu. Wala hili tena sitolifumbia macho. Nitarudi kule kule upande wa pili, pamoja ni dhambi, lakini hiyo dhambi nitaipata kwa mwanangu. Ndugu yangu wake mpaka sasa hivi imani tena inanitoka.
Acha tuone dada.
Alikuwa na mke mmoja, maisha yalikuwa rahisi. Ghafla baraka ikabisha hodi, mimba ikashika, nyumbani vicheko. Lakini mume alipata wazo, mke aongeze, akadai nyumba iwe na kusaidiana. Akamuomba Najima aongeze mke wa pili, ndipo vita ikaanza taratibu. ODO wangu moto wa chini kwa chini, anacheka.